The Playlist.
Yes, we done told you leo kwenye The Playlist tuna exclusive interview na ANYIKO, anatokea Nairobi, Kenya. Ni anaandikia wasanii wengi sana wa muziki kutoka Afrika Mashariki, anafanya kazi kama PR na kampuni yake ya ANYIKO PR na stuff like that. Sawa. So wakati tunaenda kusikiliza Runtown Mad Over You, Runtown ni msanii kutoka Nigeria na anafanya kazi na ANYIKO. Yaani ni moja kati ya wasanii ambao ANYIKO anafanya nao kazi kwenye upande wa PR, ya. Sasa nilikuwa nimeacha mambo mawili. Moja ni kwamba wakati uko Nigeria kule ulisema jamaa wanataka kuja kuwa na content ya Afrika Mashariki 100% waicheze kwenye MTV Base, na ulikuwepo kule ofisini kwao Nigeria kabisa. Ilikuwaje? Ilikuwa ni mmekutana kwa ajili ya kwenda kudiscuss hiyo, ndio maana hayo maamuzi yakafikiwa, au ilikuwa ni taarifa ambazo waliwaita ili waje wawaeleze na mje kushare na watu na content yetu kuchezwa 100% kuwepo kwenye MTV wanaiplug hapo? Ni hii news kwako ilikuambia nini?
Okay, so first of all, every time nikienda Lagos, every time nikienda huko lazima nipitie MTV offices, lazima nipitie Trace offices, but sana sana huwa napitia MTV, siwezi nikakosa to communicate with them, kudiscuss matters of the industry, kutaka kujua wakiwa huko wakiangalia huku East Africa ni nani wanakaa wakali, na pia huwa najaribu kuwaelezea watu wengine ambao labda hawawafahamu, kwa sababu kuna some big names nilikuwa nawaelezea hawajui hao artists.
Kuwatambulisha wasanii wengine
Yes, so but that was before, like kama 2 years ago walikuwa bado wafahamu wakali wengi sana wa East Africa, lakini by the time nikarudi huko tena, because mara ya kwanza tuliongea, nafikiri vile nilioelezea kuna hawa wasanii, hawa wasanii, hawa wasanii mnafaa kuwajua, waka realize kuna vile a lot is happening in East Africa na hatuko aware. So I think from the beginning wakakuwa very interested in knowing more about the artists. So ndio ambapo nikirudi sasa kudiscuss na wao the same matters, wakanielezea actually tunaanza a platform that is 100% dedicated to East African music, so that wawe na platform yao, wasiwe wanatuma song zao zinamixiwa na other artists, because pia kwenye platform yao wako na like francophone platform, alafu sasa ndio wako
francophone zile huko nchi za zinazoongea ki speaking countries, yeah.
French, yes, French speaking countries, yes. Alafu pia wako na of course West and wako na South, so it only made sense to also have like a playlist for East. So wakati nilipata hiyo news nilifurahia sana. I thought it was nice. It would be nice to share it with my people in East Africa, wafahamu ya kwamba hata huko like in Lagos ama MTV is appreciating our industry. So I think what that means is artists wa East Africa, they need to put out more content. Pia content iwe ni kali, quality, good content, because we now have so many platforms.
Yeah, kama ngoma ngoma kali, kama video video kali.
Exactly. Na pia tuko na Trace Mziki sasa, kwa hivyo hakuna excuse for where to take your music.
Yeah. Sawa, I like that. Kufanya kazi na notjustokay.com ilikuwa ni mchongo ambao uliutafuta au na wenyewe walikutafuta?
Oh my God, I loved Not Just Okay from the beginning. Na nikikwambia hiyo story tena sijui kama utabelieve, sababu you're asking me the right questions. People, nothing, nobody has ever asked me this kind of questions.
Show la kibabe the playlist, you know. Eh.
So wakati nilienda Tanzania, kwa sababu nikienda a new country, hata nikiwa hapa lakini sorry, nikienda Nigeria, but nikiwa Tanzania, I know you guys, I know what you guys are doing. But to be honest, before niende Nigeria for the very first time, sikuwa nawatambua sana some people in the industry. I think nilikuwa najua Not Just Okay, nilikuwa najua Pulse and sijui some other platforms for like getting downloads of songs, but sikuwa najua how big they are in Nigeria. Then nikiwa huko nikaanza kwenda kwenye website pia nikapenda sana vile news inakuwa package.
Yeah.
Tena nikaona it's like it's a good feel, there's a good vibe, and then it's not just like blogs. You see, like East Africa nafikiri tunapenda sana entertainment, blogs and stories. Ni kama, oh, this happened here, nani alisema hivi, au wakafight. But nilipenda na Not Just Okay because it was all about the music and the music download. So I was like, nataka kujua wakali wa sorry, West Africa, they are all here. Like utakujua all the hottest song. Tena kuna pahali unaweza ukaenda ukaona which are the ones which are being downloaded the most. So nilipenda hiyo plan. So what I did, nilikutana na friends from Nigeria, nikawaelezea ningependa to start such a platform for East Africa. Sasa itakuwa hivi, mi nitakuwa naeka news ya East Africa, I'll expect you guys to be sending me news for West, sababu East Africa pia wako interested in, exactly, East Africa wako interested in news from the West and vice versa.
Mna exchange.
Alafu one of the people I talked to was the publicist at Chocolate City. Kwa hivyo nikamwelezea nikifungua this platform utakuwa unatumia hadi news zenyu za Chocolate City. Akasema sawa sawa. So I was so serious that when I came back to East Africa, I bought a website. Yeah, and gave it a name. Sasa ilikuwa tu ni have a team tuanze kufanya postings. So it's like, you know how it is with a website, like you really have to put the things up before it goes live.
Yeah.
Nilikuwa kwenye hiyo process ya put the content together when I got an email from the founder of Not Just Okay. Akanitumia email, akaniambia nataka kuongea na wewe, nataka kujua kwa sababu nimeambiwa wewe ni mkali wa East Africa. Nimeambiwa wewe ndio unaweza ukafanya hii kazi. Kabisa kazi gani? Akasema tunatafuta mtu anaweza kuwa head of Not Just Okay in East Africa kwa sababu tunataka kulaunch East Africa. So mi nikamwambia hata nikiweza kuambia like mi hiyo ndio plan yangu, hautani believe. So sijui hata kama alini believe kwa sababu it was also the same same time.
Yeah.
Because hata nilimpigia my mentor nikamwambia, unakumbuka ile kitu nilikwambia nataka ku open cause of Not Just Okay. Sasa wenyewe wamenipigia simu.
Ndo wenyewe amekugusa, yes.
Ndio kwa maana nasema it's like it's so important to be ready for opportunities. Kwa sababu ukiwa una plan, ukiwa unataka kufanya, wakati opportunity itakuja, you must start immediately. Because sasa ile walikuja, I didn't have time to be like, oh, I'll tell you next week, or I think how we'll do it. It's like I already knew what it is. I already knew what to do. Ikakuwa hivyo, immediately they took me up. Sasa mi ndio editor wa Not Just Okay East Africa. So kama editor wa Not Just Okay East Africa, huwa na assign my writers stories to do. Pia writers wangu, they're very mature, they're in the industry, wanafahamu what they need to write. So sometimes I find that they've already done the story. So we're happy we have Not Just Okay in East Africa, and I'm happy to say that Dar es Salaam, Tanzania is leading kwenye views, kwenye download.
Wow. I like that.
Yes, na traffic tunapata kwenye site for Not Just Okay in Tanzania only inapakana na traffic tunapata in Nigeria.
Okay.
Yeah.
I like that. Sawa.
So it's dope.
I like that. In case you didn't know guys, nilituma ngoma ya Professor J Kibabe kwa ANYIKO na ANYIKO akaipeleka pia katika notjustok.com ya Nigeria. And then hiyo pia ilikuwa ni good news sana kwa Professor J. Kuna ugumu wowote ule ambao wana kuweka content zetu huko utapokuwa tumetuma ngoma kama vile?
Sahi hakuna ugumu. I think kulikuwa na ugumu before kwa sababu walikuwa wako Nigeria, wako na so much content in Nigeria and labda hawako sure huyu ni msanii mgani, ama labda hata hawana time ya kufungua nyimbo waweze kusikiliza, ama saa zingine labda watu wanatuma emails alafu mtu anasahau kufungua something. So kule kuwa na team in East Africa, team ambayo inafahamu entertainment industry ya East Africa, team ambayo iko na time ya kufungua email, kusikiza nyimbo, kuzi upload, I think imefanya matters ikakuwa very fast for Not Just Okay. Tena ningependa kuwaelezea kila mtu anasikiza ya kwamba you can upload your own songs on Not Just Okay.
Yeah.
Ni vile features lazima tuandike the features, but kuupload two song you can do that. Unaweza enda kwenye mynotjustokay.com, alafu ukienda kulogin usianze kuandika vitu nyingi takupeleka round and round. Nenda tu kwenye Twitter, login directly via Twitter, nenda hapo, upload your track and you're already there. Kwa sababu what happens, kuna mafans wa music, kuna ma DJs from all over Africa, even international, huwa wanaenda kwenye Not Just Okay platform, wanaenda wana search, wanaona ni songs gani ziko popular in what region.
Yeah. Yeah. Wana upload.
Wakienda hapo wapate ni nyimbo yako, lakini labda hujulikani, labda hujai kuwa kwa TV.
Unaanza kubreak kwenye hiyo market ya huko.
That's it.
Yeah.
Yeah.
I like that. Sawa. Ebana, time inaenda fast sana lakini inabidi tu mwishoni tuje kuintroduce ngoma mpya ya washikaji, then pia ANYIKO aje kutoa a little bit kuhusiana na branding and stuff like that. ANYIKO unafanya kazi na wasanii wengi sana. Kwa Tanzania umefanya na Vanessa Mdee, Diamond Platnumz, ALIKIBA, Baraka the Prince, Navy Kenzo, Lady Jaydee, Yemi Alade, Ice Prince Zamani, YC, Toya Delay South Africa, KO South Africa, Tay Grin Malawi, Runtown. Sasa hivi unafanya na Major Lazer, Skales, Nicky Mutuma, Stella Mwangi, Two Baba, Two Face Idibia, Stonebwoy Ghana, Sauti Sol sasa hivi ufanye nao lakini umefanya nao kwa miaka kama 10 hivi. Maurice Kirya Uganda, Muthoni the Drama Queen naona unatuma sana kazi zake.
Yes.
Sasa hivi nani unafanya naye kazi?
Nafanya naye kazi, tumeanza kazi kwa muda wa kama one month.
Yeah.
Kuna album ambayo atazindua later on in this year.
Yeah.
Kuna nyimbo ametoa from the album, actually moja inaitwa Million, Kenyan Voice, Kenyan Remix, alafu kuna Million Voice.
Yeah.
So those are two strong singles ambazo zimetoka kwenye hiyo album. Album yenyewe itaitwa She, yeah, SHE.
She?
Nayo itazinduliwa before the end of the year, and that's when we're working with her on that album. So I'm happy to be in her team.
I like that. I like that. List ambayo nimetaja hapa ni ndefu sana. Unatamani kufanya kazi na wasanii gani wengine Bongo Na mbele, napozungumza mbele nazungumza nje ya Afrika. Sasa hivi unafanya na Major Lazer.
Ah, my God, that's a big question.
Yeah.
Like, nataka kufanya na Navy Kenzo, although tumefanya na wao katika Coke Studio.
Yeah.
So nimefanya na wao kama niko Coke Studio, but sijafanya na wao individually.
As an artist kabisa.
Yes, na ni kitu ningependa sana kufanya kwa sababu I find them to be such a unique combination. Like, haupati duos ya boy and girl, alafu wote wawe that talented, and then Nahreel is a bad producer. Kila mtu anafahamu hiyo.
Yeah.
So I'm proud of Navy Kenzo na ningependa kupush hiyo brand yao kabisa into Africa. And then ningependa kufanya kazi na Fid Q. Nilikutana naye tukiwa Coke Studio. He was a really cool guy.
Yeah.
He's a really good rapper. So after Coke Studio hatujapatana, labda kuongea hapa na pale, lakini ningependa sana kufanya kazi na yeye. Joe Makini, he knows. Pia yeye tumepatana naye Coke Studio. It's like you meet some artists at work kama at Coke Studio. Now akitoka unajua this artist, like, I want to work with them again because they're so hardworking, they're so good, they're so down to earth.
Yeah.
So I think those are the usual suspects. Na hizi jina nikizitambua watu, they're not going to wonder why I want to work with them. But what I want to say is ningependa pia kufanya kazi na wale artists wakali ambao siwafahamu. Kwa sababu niko TZ, kwa hivyo unaweza ukanitafuta kwenye social media, kwenye page ya Lil Ommy, kwenye page ya Times, like anybody who's listening and wants to work with me, that's why I'm here.
Oh yeah.
So it's not about like lazima wewe ushakuwa kwa Coke Studio ama lazima ukuwe such a big brand, but as long as uko na talent, na talent ipo.
Yeah, I like that song. Na nje ya Africa,
Outside Africa. So African artists or no?
apart from Major Lazer,
African artists or not African artists?
yani yoyote yule, lakini tuko katika hizo nchi zingine huko. Nimeona unampost sana Drake, unampost sana Chris Brown.
Okay.
Yeah.
I mean, yeah, I would want to. I would want to, but focus yangu sana iko in Africa and African art. Ama hata kama ni international, wawe wanataka kupata achievements in Africa. So yes, so I think I'm open.
Same case kwa Major Lazer.
Siwezi nikataja one artist in particular, but maybe hata Beyonce's team ningependa kufanya nao kazi kwa sababu I like her PR, marketing, branding, kila kitu. Even Rihanna, I like it.
Yeah.
Like na follow sana pages zao, na follow sana moves zao.
Okay.
And someone like Beyonce, ukiona Instagram yake, man, it's the coolest Instagram on earth. So ningependa kufanya kazi na such professionals.
Yeah. I like that. Sawa. In 2 minutes, ANYIKO, umefanya kazi na wasanii wengi sana na kwa muda mrefu sana. In 2 minutes, mara nyingi tumesema leo tutakuja kuzungumzia branding. Branding kwa msanii afanyaje na ina umuhimu gani and stuff like that. Can you make it in 2 minutes? Najua ni just points tu.
Yes, I can make it.
Yeah.
Yeah, I can make it in 2 points. Na mimi naweza nikasema for an artist, your branding is everything. Alafu, it's like beyond your image. It is the way you look, it's the way you present yourself. Kama wewe ni msanii, huwezi kuwa utakutana na wewe kwenye street umevaa slippers, you know? You can't be a lady unakutana na wewe hujapaka makeup. Like the moment you're an artist, you need to be forever ready because hujui paparazzi atakuwa wapi, atataka kupiga picha wapi. So if you care about your brand, you must live it inside out. Even in your house, wageni wakija, lazima you act like the star that you are. So that's the most important thing, because if you know that you must do that, you will know that you need the assistance. Una need photographer awe na wewe all the time. Una need mtu wa social media. Una need manager. Una need brand strategist. Una need everyone who is going to make this come alive. Sababu watu wengine wanafikiria they can do this by themselves. So basically, ku work on your brand is to know that you must be on all the time, like 24/7 lazima uwe on, 24/7 lazima timu yako iwe ready. I think that's the best advice I can give.
Okay, I like that. Sawa. Okay, sawa. Wakati umezungumza hapo kufanya kazi na Nahreel, Nahreel ametweet anasema bless you love.
Oh.
Amekutag at ANYIKO, hii ni kwenye Twitter. So shout out to you guys.
And congratulations to Nahreel and Aika.
Yeah.
Nimeona leo wamepost ya kwamba wako na little one coming.
Yeah.
Ninawapenda sana and I'm very proud of them. Nahreel is a bad producer. Yani hata kwenye Coke Studio zile vitu ana produce, it's crazy.
He is. Za moto sana, yeah.
Na ni wetu hapa East Africa, so I'm proud.
I like that. ANYIKO, time yetu imeenda fast sana ise, yani la hatari sana. But anyways, najua vitu vingi sana tumeshavifanya. Vingine naweza nikaviweka kiporo tukafanya the next time.
Yeah.
Kwa kifupi sana, umefanya interview na Ne-Yo, umefanya interview na Jason Derulo, umefanya interview na Trey Songz.
Yes.
Kufanya kazi interview na hawa wote watatu, kuna yoyote ile ambayo ulikuwa a little bit nervous and professionally hawa watu walikuwaje?
I think I was a little bit nervous for the Ne-Yo one because ilikuwa wakati wangu wa kwanza kufanya interview with a very big artist. I think before Ne-Yo nilikuwa nimemuinterview Fally Ipupa, who's also big, na Joe Thomas. But to be honest, Ne-Yo is on another level. So I think nilikuwa nervous just because of that. Lakini after tuanze interview ilienda vizuri sana. Actually, it's on YouTube. If you just Google ANYIKO interviewing Ne-Yo. And then Trey Songz is just really cool and down to earth. He's like a friend. Alafu, who's the other one? Jason Derulo is also very smart and he's quite young. I think he's 24. Lakini vile alikuwa anaongea kama legend. Kwa hivyo nilipenda sana kufanya na wao kazi.
Okay, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, umesikiliza exclusive interview ya top celebrity publicist kutoka Nairobi, Kenya, ANYIKO, anatoka katika kampuni yake ya ANYIKO PR. Umesikia mastori kibao kuhusiana na branding kama msanii na wasanii anaofanya nao kazi. So umejifunza vitu vingi sana. Imekuwa lit na vingine nadhani tutakuja tuviendeleza katika extended interview ya. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Shout out kwa ANYIKO kudondoka kwenye the playlist, Temi Dayo, DJD Slash na timu nzima ya Times FM. Tumesema leo tuna introduce ngoma mpya. Utakuja kuisikiliza baada ya top of the hour.
The playlist.